Una nini mkononi? Akasema na nini? Nina fimbo. Mungu anaanzia kufanya kazi kwenye kile kitu kidogo tulichokuwa nacho. Huyu mama alidharau kabisa, akasema mimi sina kitu, mimi sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Mungu akiangalia ile chupa ya mafuta, ndio mwanzo wa kumtendea huyu mama miujiza yake. Fungu nasema kwamba akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Sasa hiki ni kipimo ambacho mama alipewa, na kipimo cha imani. Ana kachupa kadogo, kana mafuta, ana kachupa.